Tunaabudu ama ni Mungu gani tunaimuita, ama huyu Mungu anahitaji nini? Hakuna siku mwanadamu atateseka. Haleluya. Na ndiposa mimi unajua wakati wa mbele injili ikianza, ilikuwa huwezi kuombea mtu wa kanisa lingine. Bwana asifiwe sana. Ilikuwa huwezi kuombea mtu wa kanisa lingine ama dini nyingine, kwa sababu kila mtu alikuwa na msimamo. Wacha niwafunguage macho mwelewe. Najua mimi niliokoka kitambo. Hizi hata hizi dini zingine zikikuja, hizi zingine hata zikitoka kwa hizi zikitoka hii, hata naweza kukwambia hii dini ilitoka hapa ikaingia hapa, ikatoka hapa ikaingia hapa, ikatoka hapa na ikaanza hapa. Unanipata? Sasa utakuta wale watu kwa nini walitoka pale? Pengine walitoka na misingi yao ambayo si msingi wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Pengine walikataa ubatizo wa maji mengi. Na ubatizo wa maji mengi ndio wa kweli katika Biblia. Mpaka wana wa Israeli walibatizwa katika maji mengi kwa ajili ya bahari ya Shamu. Lakini utakuta watu wanapingana na neno la Mungu. Na unapopingana na neno la Mungu, ni Mungu mwenyewe unayepingana naye. Bwana asifiwe sana. Unajua kuna mambo mengi sana ambayo katika msingi wa kanisa unaona watu wanazunguka usiku na mchana wanatafuta maombi. Unapata? Yaani wao wenyewe, mimi nimeshachunguza mambo mengi sana. Unaona watu wenye kutafuta maombi. Kuna wale watu wanatafuta maombi kwa ukweli. Haleluya. Lakini kuna watu wanaotafuta maombi si ati wanataka wapone, wanataka kujua hapa kuna Mungu ama hapa hakuna Mungu, hapa kuna Mungu, hapa kuna Mungu, ama hapa niko na irizi yangu hajaiona. Mimi hata nina shida gani na irizi yangu? Bwana asifiwe sana. Baadaye ushando uona nenjega navo nikafuma navo usivioni, mimi niko na shida gani na vitu zako? Kuja hapo ndio utapata mlipuko yako huko nyumbani. Niko na shida gani na vitu zako mimi? Bwana asifiwe sana. Mimi si yule nitakulazimisha. Haleluya. Paulo alifundisha neno. Waganga waliokuwa pale ambao vitu zao zilikuwa ni vitu za shilingi 50,000 wakati huo, pesa nyingi sana. Na wakakubali, wakasema amena kukubali huyu Yesu wako. Na kama tumekubali huyu Yesu wako, hivi vitu tunazichoma. Ndio unaonaga mimi wanaeleza watu. Wewe mhubiri unaenda kuchoma vitu za mwenyewe. Wenda kwenda Mulungu wa mpeni. Unapata? Biblia, kama unafuata Biblia kabisa, Biblia inasema kwamba wale waganga walichoma vitu zao wenyewe. Basi kama anachoma yeye mwenyewe, basi amekubali. Lakini kwenda Mkorea Korea kuna kitu hapo. Ndio unaona mahali popote vitu zilichomwa, bado ya machizi. Na hiyo ukoo imeisha. Maanake hawakutoka katika yale maagano. Sio kama unanielewa? Hawa watu, wacha nielezage wewe jadi. Hawa watu ni wajanja. Mimi nimekaa na wao. Mimi wanawaeleza hivi. Mahali nimetoka katika ukoo ule nimetoka. Mungu mahali aliniitia. Si mahali ambapo rahisi rahisi hivyo. So mhubiri mnabii umetabiri yangu kwa kutabiri. Hey, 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 manga manga. Ambia kwa kuona wow, ho. Na unajua ile kitu haiangaliwagi hivi. Bwana Yesu. Sio kitu rahisi hivyo. Ile ni signal, stima ile. Ona kitu kinazungumziwa mpaka na connect watu hapo Tanzania wanakuja kuiba ng'ombe hapa Kenya, na ile kitu inasema bado ya kuiba mpaka Kenya. Unapata? Unafikiri kitu rahisi? Kuna msichana mmoja alikujaga hapo. Hey, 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 ni wale waombezi. Hey, hey, katika jina la Yesu, watu tunavunja, watu tunateketeza. Manga, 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 ameshuka mfunulie. Oh. Wafunule wafunule. Kweli wakandu kusiku. Katika jina la Yesu, wewe ndio unatuangamiza. Hata bado Fika ati anataka kukamata, alisikia kofi pa na mdomo. Alikuja hapo, mwambia mama, unaenda kucheza na manga ya watu. Hata hivyo bado utafunga na kuomba. Mwambia usifuate hiyo kitu, kwa sababu yeye alikuwa ni mjeuri. Onda kafunga kaloba kakunuka, onda kaka basi na kakinywa nani basi. Watu walimsahau. Bwana Yesu. Kwenda funga mariba kama mbili. Bwana Yesu. Ama unaenda kufungua makelo kabantu. Veketete bekashero nejimtembea tembea shikadini niko bambe mariba gabezidi. Unafikiri kitu rahisi rahisi hivyo. Kwenda kemea malango bana. Mpaka ukue umeelewa kamili kamili. Alafu ile ujanja nataka nikwambie, ile ujanja wanatumiaga. Si umeshaviona? Si umeshatabiri? Hawatasema uziangamize siku hiyo. Watakuambia wacha tupange. Hai, basi kwa tumia kwa kufuma kramka mpaka kramka kasano mungi ya malombi. Haijaingia hapo. Tumishi pastor. Maana amezoea sana. Hadi mambo sina kikosi. Wala yule mzee amewachiwa zile vitu. Ataenda kwa ile mazagazaga sasa. Hii ni weke bwana sikana shida na nyombe. Neshi na mdungie mariba asubuhi. Neshi na nguo mbrangeti icho. Wala usha pastor no mono mbona. Na usha nabii no mono mbona. Isinde na shida na nyombe. Bwana Yesu. Unasikia? Masikira mjibona baombezi. Wale watu wanajitoa na nyonyo msikiro wa huda. Bwana sasa wale watu wanafanya nini? Wanajitoa. Sasa nyinyi waombezi ndio mtawachua vita. Na watakuja wajilegeze kabisa. Wacha niwaambie hao watu ni wajanja na ni wajanja. Wamejilegeza vipi? Unanipata? Wao hata kuigusa hawaigusi. Lakini wakati pastor waje, wakati pastor ama nabii amekuja, wanasema hai, sisi hatuna nguvu ya kuishika, wewe ndio una nguvu, wewe ndio una, maana wewe ni mtu wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Na nataka nikupatie mawazo na nikupatie ufunuo vizuri ujue hao watu vile wako. Kwani si kila siku anaishikaga na anaipaka mafuta. Lakini siku ile utaenda pale na kwambia wewe viko pale. Anya hapo sisi. Haya, asante kwa unabii wako umeziona. Tuangamizie hizo vitu zinatutesa. Na unajua ametoka hapa ameenda kuzileta kama tabe, alizibeba na nini? Bwana sifa. Kama wewe ni mwombezi, yeye ndo alienda akazileta. Kwani zililetwa na hewa? Bwana sifa. Sasa ile vitu wewe utang'ang'ana navyo. Na wao tayari suli mlifunga. Wao pia wamefunga kwamba hii vitu viende kwa huyu mchungaji. Unanipata? Maana ni yeye ndo ameona. Unanipata? Na sisi hatuvitaki. Unanipata? Na mahali hizi vitu zilitoka. Acha nikwambie siri sasa. Waliambiwa wakichoka wazirudi visevikore. Mwenye atakayechoma afe ama sijui afanye vile vile viliambiwa. Unanipata sasa? Ama achanganyikiwe. Sasa wewe utaenda pale, redeni mafuta, redeni sijui mbande, redeni kindo. Haya, ngome za shetani je, wale waona shida. Haya, eka kwenye kazi ya watu wa Mungu. Watu wa Mungu acha wafanye kazi.
Wewe umewachiwa deni. Unapata sasa? Wewe umewachia nini? Deni. Kwanza kusikia pazia kukunuka. Bwana asifiwe sana. Maana zile vitu ziliambiwa zisichomwe, mkavikosha mwavirucha sena na mbuzi na ng'ombe. Maana ni ya mifugo, haichomwa hiyo. Hivi vitu zilitoka Misri. Tachoma kitu ya wenyewe tikiti kutoka Misri mpaka hapa Egypt. Nafikiri kitu rahisi hivyo. Eh? Si rahisi. Sasa hiyo ndio kitu unaona watu wanajitesa. Na kwa sababu zile vitu zilikuwa na maagano yake. Wewe zilikuwa kila mwezi kuna kwanza kuna ile kuhani wa ile vitu. Yeye anaombeaga ukoo mzima. Kila asubuhi anaamka anaomba na kuipaka mafuta. Na kama deko sana nikafika kwa hiyo nashako sijishinga mafuta nechisika kafu. Ndio tai Bwana asifiwe sana. Na ndio mimi wanaeleza watu mahali kuna hizo vitu na kuna nini madhabahu hii ya Kitaita ama ya kabila zingine ndio hiyo hiyo. Sasa wewe ukishaokoka kubali kupakwa mafuta na Mungu. Maanake wale walio pande ule wakiomba lazima wapake ile chuma mafuta. Na sasa wewe ukikosana na wao hawatakupakia mafuta. Chesi kwa kavu na watajua kama uko katika Yesu wa kweli. Haleluya. Watafanya nini? Watajua kama uko katika Yesu wa kweli. Maana kakachisika kavu wakikuja kukuangalia kwa fusika kweli. Na vikukote. Pende kubeshikwa shikoni mukongongere. Kaona kwa taruma uami. Wanataka kukuchallenge kama ile nini yao inafanya. Hai na nasikirana kwanza ukiwaambia mimi wanaeleza nini? Kama umeokoka usiwe mtu rahisi wa kusema shida zako kwa mtu yule umjui. Unanipata? Bwana asifiwe sana. Na ndiposa unakuta watu wengi wako na shida sahi katika kanisa la Mungu. Wewe uko na mchungaji wako, eleza mchungaji wako shida. Kama Ramlema atakwambia Bwana ahale ai kabona ni madhabahu mo nisivunja, atakwambia. Na tena kama ni mchungaji mzuri atakwambia madhabahu inavunjwaga Jose. Bwana asifiwe sana. Inavunjwaga. Kama mzee mwingine alikujaga hapo. Wacha na koti yake shakino shachokwa na wajibonya viki bali mavunje madhabahu. Tunaomba hapa Mungu anafanya muujiza hata kabla hata mzima. Azia kuja. Au chao busa chini wakona na nabii mwate. Naona bwana ai kwa benda hao. Hai na benda kindo no kuisi no kucha Jose. Ai madhabahu gani? Hata mnabii kitu kukichikanya sana. Hata kwenda kindo mafudangi na mafudangi. Kwenda kitanda sijui chumvi, kitanda sijui nini. Walipoingia kwa boma walipiga fire, mama akaanguka paka sio mkoa pamoja ndi. Takwambia. Bwana sio sana. Ile mizimu si isidalalo na mizimu. Tena si majini. Bwana sio sana. Maana majini zile rahisi ukileta nguruwe hapo inakimbia. Hata bila kutaja jina la Yesu. Bwana sio sana. Wao wale watu wa Mombasa wenye wanaogopa majini wanaenda kuleta nguruwe na mafuta wanaipaka paka kwa mlango. Hapo majini ya Waswahili haifiki. Lakini kuna ile majini rasta. Ndegichi bangi wala ndegichi nguruwe. Bwana sio sana. Hata ukipaka hizo nini wanaingia. Tena wakiingia wanasema hata kama wamepaka tumeingia. Hizo hazijui. Hiyo ni mizimu ya kindonye ya nchi kavu. Majini rasta nchi kavu.
Haijui hata hiyo manini zako, hata uweke bangi gunia mzima kwa nyumba ati leo kuingia. Kuna naingia. Hiyo nataka nguvu ya Mungu. Bwana asifiwe sana. Okay, madam Rogo.
Yesu Kristo. Nashukuru Mungu bado nimeokoka na nashukuru Mungu kwa maelekezo tunayopewa na mtumishi. Kama vile amesema tuombee shule, naomba tuzingatie. Kuna hii tabia ama mawazo ama itikadi kwamba tamu ya pili watoto wanachoma shule. Sasa tuliona tulifungua tarehe 18, 19 Kisumu Boys wakachoma. Kwa hivyo tunapoelekezwa tufanye vile tunaambiwa, tuombe ili hiyo roho itoweke kabisa. Asante mtumishi kwa hilo. Mungu akubariki sana.
Amen. Mama Magi. Tugezi. Walichoma. Lakini unajua walichoma, walipochoma akarudi akaenda akaleta zingine, akarudi tena kanisani. Bwana asifiwe sana. Na huyo mtu anakuwa mkali sana kanisani. Kama boy ama nabiga dareda ndasani. Mimi hata wasumbukanagi na hawa watu. Bwana asifiwe sana. Kana hivyo si zako, ni Mungu wako. Mimi hakuna siku nitakusumbuana na wewe. Haleluya. Unajua watu wamechukua watumishi wa Mungu kwanza kusikia tu nimeandika prophet. Kubwa na maswali. Unanipata? Unaona watumishi wenzangu wale maprofet wanapata shida kubwa sana. Na hapo kila siku unaweza kuona mtu kila siku anatolewa pepo. Na si kwamba ati ni mapepo. Mtu alienda akawachana na Mungu, akaenda kwa mganga na akakuja na vitu. Na alipopewa zile vitu, kazi yake ni kujaribu kupima nguvu ya Mungu. Sasa mwenye kuumia ni nani? Bwana sasa. Mwenye kuumia ni nani? Maana utapigana na Mungu yeye, mwisho wake kutakuwa na msako wa miungu unaenda. Bwana sasa. Unajua Mungu hataki miungu. Hiyo ndio kitu watu bado nataka watu washike kabisa. Mungu ndio ukute sanamu, hataki sanamu na hataki miungu, hataki madhabahu za wazee ile ya zamani. Na watu wengi bado wanang'ang'ana na hizo vitu. Wanatembea tu, ai, yule ameona hizo vitu, hiyo ilisha msalabani. Lakini ukifikia kama wamekuwa wagonjwa, wanapeleka chakula pale. Wanapeleka, kwani hawapeleki? Harenja. Bwana Yesu. Wanapeleka. Na wanapopeleka wao, kama wewe umeokoka na hujajitoa vizuri katika ile ukoo wenu, wewe ndio utateseka. Maana wewe kazi yako ni kutaka kujua hivi vilango vyako kwani. Ndio mimi wanaeleza watu. Ukianza kuuliza ati ziko kwa nani, wewe ndio utaumia. Maana ile vitu wakati wanaomba maombi yao, maombi yaisha chia, ile vitu itazungumza. Fulani numu unatesa. Unapata? Siku moja watoto wangu wengine wakiwa pamoja na wale wengine walikuwa pande ile. Kocha kaketi. Hai kwa manya he. Chuku cha mtoto chabeteseka sana. Sasa yule dada, yule msichana wangu mwingine hakujua. Chabeteseka kwa manya he. Fulani nomo na wa mnduka. Kunu kando basi. Chuku cha mtoto cha tajiri. Chalifunikwa sasa aseme. Daga hai basi wanu ni bwana naye. No. Bwana asifiwe sana. Ndio nilikuwa napata ufunuo jana. Kwa unaona ile msichana fulani alikuwa amepewa, amejengewa nyumba ya mabati na akarudi akapewa mbuzi. Ndio nilikuwa na mwambia, unafikiri ile mbuzi ni ya nini? Ile mbuzi kama angeshinda kazi Yeye ndo angejifanya nini? Haina afunya mburi ya kina. Waenda kwa ukiangamiza usimame kama umetoa mbuzi ya kina kabe kaneko mburi yake. Lakini maombi yalipozidi obo mwa mabamba na dime na mburi ya bantu kaivunja. Bwana sasa sio mchezo. Ukaona mtu atenganwa kwa ng'ombe kwa sababu haina tutilo ng'ombe. Ichunguza hiyo ng'ombe. Sio kitu rahisi. Oko eko dili chorelwanya. Hey, ne tulilo ng'ombe. Hai, nano tulia bantu ng'ombe bubere ibandio. Na namburi kwa na kamburi. Hai nene kwa namburi. Iseke kwa milo. Oh, ile ng'ombe ndio fungu lake. Ukiwekwa chini basi wafunya mburi ya kino. Hai mwana uko na uko mano mwana. Ai wasi watu tawafunya mburi ya kino. Ndio mimi niliangalia hizo mbuzi hizo. Mpaka sababu baadaye wanakuwa wanakasirika. Pele mbuzi yake na hii ni chini kwa kufumaka. Hivyo ni vitu za zamani. Mtakuwa mkizifuata mpaka lini? Bwana sasa. Na wale watu walikuwa ni wajanja. Ikisha ilikuwa inakatoka pale kwa kaburi. Nini? Wewe enda naye. Damu yako ikitoka, maana watu walikuwa hawazikwi na nini na masanduku. Damu yako ikigusa mchanga na ile nini ile ya mbuzi ikigusana pale chini. Si ile ukoo hakuna siku watafuga. Maana hii mbuzi ilikuwa ni ile ya maagano. Bwana asifiwe sana. Na ndipo unakuta wale watu bado wako hauko ndio na ng'ombe. Kama atakuwa na ng'ombe ni ng'ombe kama na visho. Hakuhizo ng'ombe haziongezeki. Ikizai mtoto akifika miezi 3, 4, 5 gobo. Hacho kuchokushombo ikibe. Nchishinga nchumbi mayo manyeke. Oh. Sasa mpaka watu watoke katika ile miungu. Wale watu walikuwa wanafuga na vitu zao. Ndio Bwana asifiwe sana. Mpaka watu waelewe. Unaona hata chakula, unaona chakula kwa mashamba haiko. Kwa sababu gani? Mnajua zile shamba zilikuwa record, zilikuwa zinaorwa na mafumba. Ile shamba iorwe kabisa ndio ipandwe. Mahindi ikifika hapa tena iwekwe hiyo. Kazi ya kudaika tena, kazi ya kubuka nguo tena. Haya, wacha niwaambie kitu. Wale watu fungu lao la 10 wanajaza nini kikapu nzi kwa wana mgoswa bandu kingia nde imbago ina kino na msigo wanda funye fungu shake shekulu oketa manilindirie siboni klambo chingi okera ai ngama ita uche kindo sasa mbubeni achague mahindi ile kubwa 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 ije ipiko na nyungu na kakashikwa mwanangu sendekisha ukisimama bei wa shamba kindo kimusi. Bwana sasa. Sasa nyinyi kazi yenu mkisha chuna mahindi haya hata kabla hata sekurie kazi ya kuochwa ndegenje rweka nsenyi hata ndegilombelo ekingia buganda kangia na Mungu. Kumaliza mwezi mmoja unasikia kitu inafanya chaka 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 chaka.
Hata saa ingine ndekifika mwambe ikasiria.
Bwana sana. Sasa yale mafundisho mpaka watu wafundishwe, watolewe pale ndio waweko kwa msingi.
Ndio unaonaga kama hujasimama vizuri. Unaona watu wengi wako na ng'ombe. Wakishaleta kama ni maziwa hapa, na wale watu hawajashikanisha na hii madhabahu, na zile ng'ombe zao ziko upande ule. Maziwa ikifika hapa enju mwekira ng'ombe ngua hata ng'ombe kupe, hata kama unaiweka dawa zile kupe hazifi. Kwa sababu gani? Yale madhabahu inasema asha kwa enja siko kungi. Unanipata? Yale madhabahu ya wazee wetu ilikuwa ipelekwa kanisani. Hata nilipata ufunuo juzi. Kwa nazungumza nikamwambia mimi nimepata ufunuo. Nikaangalia kwa nini kuna mjomba wangu mmoja hakuwa na watoto. Maana mimi nilikuwa nakaa huko kama ndio mtoto wa pale. Bwana asifiwe sana. Kwa nini hakuwa na watoto? Nikapata ufunuo odeka na marano. Lakini yeye alikataa kuishi nyumbani, ukandaishi mara. Unanipata? Na alikuwa na mbuzi kutoka hapa na Dembwa. Atatukalaga ndio omukenje kutumanya, lakini atazijua. Maana alikuwa na signal. Unanipata? Sasa alikuwa na ng'ombe nyingi na mali nyingi, lakini hana mtoto. Unanipata sasa? Sasa kwa upande ule madhabahu zake yeye alipewa mali, lakini upande wa watoto sasa nisikizana na wale jamaa ini sikunde bana bangi chen media mali nikunda mache na ng'ombe yake huwezi kusema tunaibeba hapa uipeleke mahali fulani. Kila mahali kuna signal. Tekudima kuibia ile mpengenya isa hakuna. Unanipata? Na sasa nataka nikurudishe nyuma. Yeye alikuja akaokoka na akakuwa mzee wa kanisa, lakini sasa zile mfuko zikaanza kuisha. Unanipata? Zikaanza kuisha. Na yale madhabahu ina, yani vile imesimama, yeye hataki apatiane peino kuneke mburi kedo akutulie. Ile madhabahu zake ziko na nini yake, section yake. Ndio ni makuneke. Bwana asifiwe sana. Na ndiposa unaonaga wale watu wako na madhabahu hawezi kukupatia pesa kama saa moja, hakuna. Kwa cha kesho sana rumalaki saa 10 kuyo niko kuneka pesa. Twende katika waraka wa Yohana. Abana bandu bineka abantu pesa rubashika ningena. Waraka wa kwanza wa Petro mlango wa 2. Wale wenye kuandika. Nani anasoma? Fidel soma.
Kuanzia
Waraka wa kwanza wa Petro mlango wa 2 kuanzia hapo 1.
Basi wekeni mbali uovu wote na hila yote na unafiki na husuda na masingizio yote. Kama watoto wachanga waliozaliwa sasa, yatamanini maziwa ya akili yasiyoghoshiwa, ili kwa hayo mpate kukulia wokovu. Ikiwa mmeonja ya kwamba Bwana ni mwenye fadhili, mwendee yeye jiwe lililo hai lililokataliwa na wanadamu, bali kwa Mungu ni teule lenye heshima. Ninyi nanyi kama mawe yaliyo hai mmejengwa mwe nyumba ya roho, ukuhani mtakatifu, utoe dhabihu za roho zinazokubaliwa na Mungu kwa njia ya Yesu Kristo.
Kwa kuwa imeandikwa katika maandiko, tazama, naweka katika Sayuni jiwe kuu la pembeni, teule lenye heshima, na kila amwaminie hatatahayarika. Basi heshima hii ni kwenu ninyi mnaoamini, bali kwao wasioamini, jiwe walilolikataa waashi limekuwa jiwe kuu la pembeni.
Amen. Bwana asifiwe sana. Hapa mtumishi Petro aliyowachiwa kanisa la Mungu anafundisha tena kanisa. Bwana asifiwe sana. Aya, anakaza sana. Mungu hataki dhambi. Haleluya. Na shida ya wakati huu katika kanisa la Mungu, watu hawataki kuambiwa mambo ya dhambi. Wanataka kuambiwa kubarikiwa na kuinuliwa na mambo mengi. Lakini Mungu anasema nini? Basi wekeni mbali uovu wote. Kwa hivyo ni kila klambo sekundana na Mulungu iwekwe kando. Haleluya. Yaani mambo yote ambayo haimfurahii Mungu, hapa mtumishi Petro anasema weka mbali ili uweze kutembea pamoja na Mungu. Na hii ndio mtihani mkubwa ambao umetesa mwanadamu. Mwanadamu anang'ang'ana kumpenda Mungu, lakini hawezi kumpenda Mungu maanake bado anang'ang'ana na vitu za dunia. Haleluya. Na ndiposa unakuta watu, kama uko katika uokovu, lazima uokovu wako ufanye nini? Uzoguo. Haleluya. Lazima kama mtoto amezaliwa, huyu mtoto kama ni mtoto wa haraka, ikifika miezi 5 beko bamubizoyaga bekunda atakuwa waweza kuruduka. Bwana asifiwe sana. Sasa na mtu wa Mungu kama ameokoka, amezaliwa upya, huyu mtu lazima ubadilike. Na kama huyu mtu habadiliki, jua huyu mtu bado hajakuwa kiroho, hana chochote katika moyo wake, bado okakalwa nuru Mungu. Bwana asifiwe sana. Na ndipo unakuta saa hii kanisa liko na shida. Kanisa halina nguvu ya Mungu, kanisa halina mafundisho, kanisa halina mwelekeo, kanisa halina msimamo. Bado watu wanashikilia mambo ya dunia na wanasema wako na Mungu. Na kama wako na Mungu, Mungu hapa anasema wacha mbali mambo ya machukizo, wachilia mbali ili ukulie nini? Wokovu. Sasa watu, ile shida ambayo mimi siku moja nilikuwa nazungumza, excuse, watu ile shida imetesa watu. Watu waende kusanywa saki Samondi. Na walipokusanywa kama makondoo hawakuelezwa habari ya wokovu. Vechililwa habari ya dini yao, bikane kwa irina za dini, kwamba dini yetu yadakunda huu na huu na huu. Vikakotia maswali. Tabana nechinye kuna masina kwapo. Hayo no problem. Tabana le hey. Inine kuna me mwana lakini naenda kando kando. Hayo no problem. Bwana sio sana. Na wakaingizwa na wakakusanywa na wakakusanywa na vikabatizwa na vikashikwa mafuta vikanekwa sakramenti. Basi ni waufunganya na harusi. Hai. Hata kuna wengine wameruka bibi wa kwanza wameenda kufungishwa harusi na bibi watatu huko nyuma. Si pesa. Emka sasa yule mwanamke mkubwa wakati mzee ameanguka niko ushomuchasha. Wele kwa bora wa. Sasa nini mwoni mme mwana nini mwoni mba? Kana mairizi viwo. Bwana siwe sana. Na hii ndio shida ya kanisa la Mungu saa hii. Watu wanatafuta miujiza. Hawana haja na wokovu. Bado kuna miujiza. Haleluya. Lakini Yesu wakati alipotaka kanisa lianze, vekesima ni vikisigilo kanisa, Kuna mambo waliambiwa, na ndiposa hii mambo sahihi haifuatwi. Ngoja niangalie kama hiyo mstari nitaipata kwa haraka. Ambapo sasa Biblia inasema nini? Hawa watu mtakapowahubiria mwaketishe chini. Bwana asifiwe sana. Mathayo 28, wale wenye kuandika. Anzia hapo 11 na nini kitu. Ndio tupate nini vizuri.
Nao wale walipokuwa wakienda, tazama, baadhi ya askari waliingia mjini, wakawapasha wakuu wa makuhani habari za mambo yote yaliyotendeka. Wakakusanyika pamoja na wazee, wakafanya shauri, wakawapa askari fedha nyingi, wakisema, semeni ya kwamba wanafunzi wake walikuja usiku, wakamwiba sisi tulipokuwa tumelala. Na neno hili likisikilikana kwa liwali, sisi tutasema naye, nanyi tutawaondolea wasiwasi. Basi wakazitoa zile fedha, wakafanya kama walivyofundishwa. Na neno hilo likaenea kati ya Wayahudi hata leo.
Endelea hapo chini.
Na wale wanafunzi 11 wakaenda Galilaya mpaka mlima ule aliowaagiza Yesu. Nao walipomwona walimsujudia, lakini baadhi yao waliona shaka. Yesu akaja kwao, akasema nao, akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi. Na tazama, mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari.
Hapo Bwana asifiwe sana. Sasa hapo ndio nataka uelewe ile ahadi Yesu aliwacha. Hapa tu kwa mitume pale tunasoma kwa ni ile vile waliambiwa. Bwana asifiwe sana. Sasa hapa ndio msingi wakati walipokuwa kina Simon Petro wanawachia kanisa. Lakini kuna mambo yaliyofanyika wakati Yesu alipokufa na kufufuka. Maaskari walikuja na wakapewa pesa. Haleluya. Wakapewa nini? Pesa. Waseme kwamba hakuna mwanadamu yeyote anayekufa na akafufuka. Mgore kwamba huyo mtu hakufufuka. Mkane kwa pesa. Na hawa watu saa hii hawatangazi nguvu ya Mungu, wanatangaza mambo ya miujiza tu. Miujiza za mashamba. Hawatangazi nguvu ya Mungu ya kufungua watu. Haleluya. Hawatangazi nini? Nguvu ya Mungu. Kwa sababu hapo chini inasema kwamba yeye sasa anawapatia authority, anawaambia nimepewa mamlaka mbinguni na dunia. Sasa nendeni mkafanye hawa watu wanafunzi. Na Biblia inasema nini? Muwaketishe, muwafundishe yale nilivyowaamuru ninyi. Haleluya. Yesu aliwacha watu wafundishwe neno la Mungu. Na neno la Mungu ndio litakufungua. Neno la Mungu ndio litakuponya. Neno la Mungu ndio litakubariki. Puni valine and taminia, puni vashine and tabinto pelo valine and laminita. Nguvu ya Mungu ndio itakayoweza kukufungua kupitia neno la Mungu. Neno la Mungu, Mungu anasema likihubiriwa yeye analifuata kwa ishara na maajabu. Lakini haliwezi kukuponya kama hujalisikia. Haleluya. Huwezi kupata imani kama neno la Mungu halijafundishwa. Haleluya. Na ndipo unaona saa hii kanisa liko na problem. Watu hawafundishi neno la Mungu. Kazi yao ni kutabiriwa. Kutabiri hakuna shida. Anasema sana. Hakuna shida.
Lakini wewe unayotabiriwa ndani yako kuna nini? Bado koka na milungu yabeke baba ni ngoloni. Hata nikutabirie saa hii bado jioni utaenda kutafuta hizo vitu. Na zerelo kwa kwandu siku. Bwana Yesu. Kutabiri. Kutabiria hao watu watasumbuka na kwa barabara. Maana hawataki kuacha mailizi ya babu zao. Kuna watu waliwachwa na hata na pete za babu zao. Kuna watu waliwachwa hata na mapanga ya babu zao walitoka nayo Misri kwenda kwa vita. Kuna watu waliwachwa hata mpaka na mashoka kwa nyumba. Na tunakuta hiyo boma saa yote iko na vita. Waliwachwa vitu za vita. Waliwachua kofia za babu zao za vita. Waliwachua mapanga ya babu zao walitoka nazo vitani. Waliwachua mpaka na mastovu ndani ya nyumba zao walitoka nazo kwa vita. Paka vadu beko bantu bako paka utakonshi beko na paka sasa kuna watu waliwachua ile nini ya kuweka kipande ile ilikuwa ya chuma. Mababa ine cheni kachapata leseni kongilandi. Sasa wanafikiri ni mchezo. Biblia inasema hapa nitakuwa pamoja na nyinyi mpaka mwisho wa dahari. Huo ni Yesu abegora. Nitakuwa pamoja nanyi. Si watu wa kwenda kudanganywa danganywa kwa njia. Hatua dada na kuona. Ndikubesikirana na mtu mwako. Chondi kulombi. Ga. Kwa seto la pressure. Sasa mimi najua. Mimi ndio mimi wanaeleza watu. Ukiona mshirika wa ahadi, mtu wa mshirika wa hapa ati anasema ati ni pressure. Hapa. Haleluya. Aha, dadi hapa kukuwe na pressure. Bwana sasa. Pengine ingia kusema ni yani ni kama yani abe sikiri akabona kusechi kubinga pressure. Ikae kwako, ishe kwako. Sasa Yesu hapa nafasi. Lakini kama tirubuya inafanya nini? Inaenda. Maana Biblia inatueleza wazi kwamba tumepewa mamlaka ya mbinguni na duniani. Kwa hivyo kuna kifunguo cha kufunga mambo ya kuzimu na kufungua baraka kutoka mbinguni. Haleluya. Tuko na kifunguo ya kufunga magonjwa ya laana za ukoo. Mimi wanaeleza watu hata hizi nini mambo neka na ukimwi. Mimi ninajua kuna maukimwi ya laana ya ukoo. Nanipata? Kala boba ngoa mnyaya. Kaona kusema nya. Bwana sasa, zamani ilikuwa inaitwa nini? Mnyaya. Zile zilikuwa ni mbenge. Bwana sasa. Maana hao wa kabila zetu walikuwa kaona koka na uko na boma. Vijana ndio vidima viwado kindo jeshi. Sasa wanaweka mpaka. Wanaenda kwa wazee, kumbe bwana usha mndu. Wakulowe lakini ai tanu madafala vekimbiliki mwenda maskari ni bwana. Sasa wanafanya mpango. Erupate apate mbegu ya mtu mrefu. Unajua mbeleni kulikuwa na mambo sio rahisi hivyo. Wacha sikira hai, maana hiyo ndio walikuja wakafanya nini? Kipumbaza watu. Hai usha mwana nani mwana yoidwa ni mwana mgongo. Bwana asifiwe sana. Tunauza hii panusha mwana chana maya. Hai hata usha mkeko kana pakai iya nguyo maro mgongo nusha ngozi. Sawa. Bwana asifiwe sana. Biblia inasema soma mstari wa 20. Hapo Mathayo 28:20.
Na kuwafundisha
Ehe.
kuyashika yote niliyoamuru ninyi.
Ehe.
Na tazama, mimi nipo pamoja nanyi Siku zote hata ukamilifu wa dahari.
Haleluya.
Amen.
Unasikia Yesu vile anasema muwafundishe vile Yesu anataka. Na Yesu akarudi akatuhakikishia, mimi nitakuwa pamoja nanyi mpaka mwisho, mwisho wa ulimwengu. Unanipata sasa? Sasa hiyo ndio mamlaka watu wa Mungu waliwachiwa. Na ndio watu wengi wauliza, benga bwana ngera ni pressure hii. Hii pressure afumia. Pengine kumande hujajua haki zako. Hasina bwana na kirilo. Kwa kirilo sasa. Bwana asifiwe sana. Kama umeokoka tunakuja step 2 sasa. Bado hujakulia nini? Wokovu. Ebe ndeku yanyasha, chwanya hedko asha diswe. Nende kuja na maisha kumani. Yesu anasema nini? Naona hapa. Nasema kama kwa baba nakuwa na matatizo na ndekubia lelo manya bado ndekubwire bado. Ndekuzoguye ukirwa wako bado ni mchanga. Nanipata? Bado kiroho wako bado hauna nguvu. Hauna nguvu. Na utakuwa na nguvu namna gani? Ni kwamba uachane na viborori. Haleluya. Uachane na nini? Na viborori. Ukiroho wako itakuwa mbele. Na ndipo unakuta saa hii watu wa Mungu wale ambao watu unasikia mtu akitoa ushuhuda kabisa, mimi Bwana ameniokoa, nimeona Mungu akinipitisha kwa majaribu, lakini ikile kitokea jambo wewe ukaamzia kuona kidogo kwa yeye. Bwana asifiwe sana. Lazima ujaribiwe imani ndio ufanye nini? Ukue. Ni kama mtoto anaanza kutambaa, bubu mara ashenguka, bubu mara washenguka, mara watubaikira, mara anda wada modo wahia. Sasa unajua mtu mwokovu namna hiyo, pengine unaomba paka unasikia dada na unakokona kipawa cha kulombi. Sasa wewe hujui. Bwana sasa wewe hujui kweli kuna nguvu ya Mungu, lakini huna mafuta ya kuweza kuchoma zile miungu. Ndio kwenda kulombe kutu kwa wandu ho. Lakini oho sasa wewe ndio utai kwa kwamba ushamu kwa wandu aenda limarake na kudema nyasi. Demia ng'ombe yake nyasi. Oh, sasa nao ndio umebaki kwa nini kwa blanketi. Hana ngiloni mbeo, ngiloni mbeo mpaka kibono. Tena neta na mgongo. Kwa sababu bado hujakoma. Unanipata? Hujakulia wokovu. Bwana asifiwe sana. Unajua Mungu anafundisha mwanadamu. Na mwanadamu kama atakubaliana na Mungu, hakuna siku utaona watu wakitembea na barabara tu wanatafuta Mungu. Unanipata? Hapa Mungu anasema nini? Anasema wafundishwe. Sasa watu hawana haja na mafundisho, wako nazo viki hai na masikira na tumishi na hao ila maana wamezoea. Wamezoea. Hai dada hana naona wewe hayo wamekusumbua sana, chumbi cha funywa. Wa maji wea. Okay na chimwe choko ndio kuletege. Hai basi, hai bwana, nasikia hapo kwa nani michira. Wenda afika galo za kumaroni kizunguzungu. Sasa watu hawataki mafundisho. Hebu ketisha. Biblia inasema kwamba waamuru yale mimi niliowaamuru. Yesu akawaambia nendeni muwafundishe. Akasha ni mgorie mwene mlingo bwela. Na Yesu akatoa mamlaka kabisa akasema mimi nitakuwa pamoja nanyi mpaka mwisho wa daha. Hakuna shida itakayowatesa, maana mimi nitakuwa pamoja nanyi. Haleluya. Na ndipo unakuta wakati Simoni Petro walikaa mahali pamoja Yerusalemu, Roho wa Mungu alishuka, na Roho wa Mungu aliposhuka Mtu alipata nguvu ya Mungu. Haleluya. Na ni kwa sababu walidumu katika mafundisho. Ndakudima kucha tukushi mweri peke nikupate roho kabona kusofundisha roho wacha watu. Haleluya. Kina Simon Petro aliambiwa msiende kuhubiri, ngojeni Jerusalem. Nguvu ya Mungu, Roho wa Mungu ambaye anayetenda kazi, ambaye anayeogopewa na shetani. Ndio unakuta watu hawajakulia wokovu. Mtu ameokoka watapiga mapepo. Ile mapepo yote utayabeba. Umeokoka lakini hujakulia wokovu. Utaenda kuambia watu yale mapepo utayabeba. Huko huko ndipo na watu hapa maombezi. Wanafona mkongo wa sukari na pressure. Yangolo kwenda mbio. Na blood sugar hapa kwa blood pressure ndio maibangaki. Eh? Blood pressure. Napa. Na mkongo kwa susu. Waka. Sasa pakati kubambe nibadabela. Nacha lombelo. Hata ku malombi tamwa lomba bei hayo wakando. Bwana Yesu. Kwa sababu gani Yesu hapa Yesu anasema vizuri kabisa, mimi nitatembea pamoja na nyinyi mpaka mwisho wa dahari. Nangalenga kwenye kumwita konji, wacha tutarudi hapo kidogo. Wacha nikupeleke mahali pengine. Oh, mtu mwenye kuandika. Tunaenda katika Marko. Kwa nini nitakwambia? Kuona bantu wabetesekea. Watu mahali wanatesekea, wanaenda wanawezwa na mizimu. Marko 16, wale watu wanaandika. Anza hapo. Anza tu 14. 16 kuanzia hapo 14.
Baadaye akaonekana na wale 11 waliokuwa wakila, akawakemea kwa kutokuamini kwao na ugumu wa mioyo yao, kwa kuwa hawakusadiki wale waliomwona alipofufuka katika wafu. Akawaambia, enendeni ulimwenguni mote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe. Aaminiye na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa.
Basi, Bwana asifiwe sana. Aminie. Hapana. Aminie na kubatizwa atafanya nini? Haleluya. Hiyo ndio injili ya Yesu. Aminie na kubatizwa na ataokoka. Na hapo ndio kitu ambacho kimetesa saa hii kanisa. Hata bantu benda kulola malombi jingine vibatizwe. Benda kubatizwa na kino na ugoromo. Ni mtu atakayeamini neno la Mungu na nguvu ya Mungu. Tunabatiza watu ndani ya maji na watu wanapokea Roho Mtakatifu hapo, na Mungu anashuka na anafanya miujiza. Hilo ndilo kanisa la Kristo. Bwana asifiwe sana. Na hiyo ndio kitu hapa ndio nataka nikuonyeshe. Ukirudi nyuma kabisa, watu wamekaa katika ulimwengu kwa sababu hawajabatizwa katika maji mengi, mbingu zao bado hazijafunguka. Nanipata sasa? Biblia inasema wakati Yesu alibatizwa katika maji, mbingu ilimfanya nini? Ilimfungukia. Power ya Mungu, heshima, mbingu ikamfungukia. Hata mwanadamu anaweza akafungukiwa na mbingu kwa sababu ya kutii neno la Mungu. Na ndipo unakuta saa hii kuna kanisa liko na problem kwa sababu hawataki mafundisho. Kama hutakuja mafundisho, utajua watu wanabatizwa na maji mengi. Na hapo, hebu hapo mbele kidogo.
Na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio.
Ngoja kidogo. Aminie na kubatizwa ataokoka.
Asiyeamini atahukumiwa. Sasa yule mtu ambaye hajaamini Yesu, bado ako na hukumu juu ya kichwa chake na ndani ya maisha yake. Na hapa ndo wamesumbua watu, lakini na malombi. Hawa watu hawataki kutoka kwa hukumu ya Mungu. Peka na batizo na bora kala zime expire. Kitu kilicho expire. Tena batiziro na batiziro kukwalukenge kumanya kwa batiziro nini? Bwana sasa. Sana shida ni kwamba kumbe kuneko ndeo kangi wenu kudungia ngokoro bei wabangwaki. Baptist father mama ngwaki. Godfather. Okangotongi atakudunga ngokoro aikansenyu alemwa. Madaga bonyanya. Baba dunga badabele. Sasa hapa ndio kanisa lienda likapotelea. Na ukisikia injili kama hii unaona hey, kila mtu bwana kwa hukumu bwana. Na hapa Yesu anasema aaminie na kubatizwa ataokoka, asiamini. Alafu endelea hapo sasa. Hapo mstari wa 17 endelea mbele.
Na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio. Kwa jina langu watatoa pepo, watasema kwa lugha mpya, watashika nyoka, hata wakinywa kitu cha kufisha hakitawadhuru kabisa.
Hapo ngoja kwanza. Bwana asifiwe sana. Unaona Yesu anawacha kanisa katika mamlaka na uwezo na nguvu kwamba mtashika nyoka, yaani atakarogona na msabi wa kamodo hai hata kudhuru. Haleluya. Yesu alikuwa ameshajua hata mkinywa kitu cha kufisha na uzeraga kabona ni buganga ugoma uwarosumu ugo ni buganga gohara. Bwana asifiwe sana. Paulo ndugu bwana kwa ninajua kwamba Yesu niliyomwamini. Bwana asifiwe sana. Oni Bwana ukulie katika wokovu. Maana Yesu alikuwa ameshajua kwamba masabi yalikuwa ni makanse. Bado sijawachambulia Biblia. Wako Simon ubango wa msabi. Manyo mwenzi Simon Petro peke yake. Bwana asifiwe sana. Kuna yule anaitwa Simon mchawi. Wako gane ikanse, wako kusubwa na kina na beke Simon. Wako ndo bikitlo mkono na ke Simon Petro pesa pate funya mapepo. Bwana asifiwe sana. Yeye anasema ishara hizi zitafuatana na wanaoamini. Haleluya. Ambao hawana hukumu. Hawajahukumiwa. Unanipata hapo? Hawajafanya nini? Hawajahukumiwa, maana wameliamini neno, wako pamoja na Yesu. Na ishara hizi zitafuatana na wanaoamini. Wanaoamini. Sasa kama utafanyiwa ishara ama wewe unaopata ishara, lazima uamini neno la Mungu. Na hapa Biblia inasema nini? Watu waliamini neno mpaka Simoni Petro, kusoma Biblia inasema hata kivuli chake kilikuwa kinaponya nini? Watu. Kwa sababu wakuamini neno la Mungu. Maana mamlaka amerekuneko. Mamlaka tumeshapewa. Hakuna mganga wala mchawi anaweza kuja kukuchezea. Pendo kai kusema nini? Na ndipo unaonaga sasa hivi atapambana na wewe na utaweza kupanga msai. Ni mwana tamaya inavyompoa. Ni mwana wembo ni wakirila ta. Kokia kwa hapana. Maana huko katika zile gorori zao. Bwana asifiwe sana. Watatupa mishale, watatupa mishale inakurudia. Inawarudia. Wanatupa inawarudia. Wanatupa wanaenda wanakaa kikundi. Wanatupa wote. Wote inarudi. Kwa mimi sikila baadaye nasikila aibu yai. Wakati mwanza tata moda enda Tanzania.
Bwana asifiwe sana. Ama ngerwenda Nigeria, maana ndio wanaisifu sana. No. Sasa wanajua kama utasimama katika hili neno, hakuna siku shetani atakuchezea. No. Lakini kabona kwa kana boba. Maana beko bantu biko na boba. Pele mi mwana itamo kwa mnaki kwa sika kwa dida heda kumisi. Ai karibu karibu dinyo chai. Kwa lombewa malombi hivi kwende kunywa chai. Tangu kuko na boba. Pengine kwa sukari ni yazidi kanwa kiko cha kulumwa nikifa. Na mwana nilombi. Niki na chai kwa mimi mwana. Chanida.
Msekuncha tena wakisikia.
Sasa na vyasikira horu. Bwana asifiwe sana. Umesahau nasema hata ukikunywa kitu cha kuvi haitakudhuru. Bwana asifiwe sana. Unajua imani ni kitu kingine ngumu. Imani ni ukae na imani. Mtu mmoja oenda moni bundani. Hiyo story nilikuwa nimewaambia. Oenda moni bundani. Kanda kapi manyama yake moni. Tangu ni mundu kayese vireti vireti. Waza ye kanga moni. Zada dadwake hii pumzika da. Moyo wapo atopumzika noko. Lekani
Nifurahi mo.
ni furahi moni mwisikire se kona msingo na ichi kanga kweli. Na ra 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 ra. Onja chumbi moni lekuna mndungi. Kabya kabakia bandu moni. Baada mtu kwani ai abesikire yonya manijabia yabe hoka tanani ucheka ngezi koni ukanda kakumba kalambo cheza mimi. Hai hakuna nende kadibose. Bwana asifiwe sana. Sasa yeye kwa imani yake sijui alifikiri nini. Hivyo basi. Na Biblia inasema ni ishara hizi zitafuatana na wanaoamini. Sasa ni ishara gani inayofuatana na wewe? Ni ishara ya Mulungu ama ni ishara ya majagajaga? Haleluya. Hapa Yesu alisema ishara hizi zitafuatana na wanaoamini. Yaani wao watu sio rahisi. Yaani anajaribu headmaster. Kabona headmaster gera huko sawa sawa. Ukambanga aboda kunde tuonane. Ni masa kazi. Sasa mwalimu mwingine akamwambia, bwana, umgoswa bolo abolo. Odi kwa huko. Kwa hiyo akaenda akasimama naye wakazungumza kama dakika 5. Hivyo tayari yule Magaba tayari ameseti mwalimu.
Ma.
Ewu njika wenda ngia kino uko nasa yedeka ya maro.
Wapi mfuni?
Yazidi.
Wapi?
Yanwazi. Mbele ya kama nusu sana hichi mkono kwa kapaka. Wala sikira mpaka iwa.
We.
Sasa na jamaa ndadu kumba kachoki kake. Ngosa bado injika. Mwalimu enda ange ofisu saa ilikuwa nazunguka mbiani wazi. Sasa alipokuja kuulizwa na mwalimu mwingine, kwani mgosua? Wacha tima ngera kuko sasa. Taumbo na bana maana kutazi ngabada zia
Kwa
kubimba sasa. Bwana asifiwe sana. Yeye alikuwa si rahisi, ndio mimi nakwambia.
wote na mkwake.
Yeye anaweza kumwona kama amesimama hapa, hodi. Karibu, sema tu karibu. Kocha bona ngera ni pusu waida. Bwana asifiwe sana. Kwani si ndio mwenyewe alikuwa, kuna mzee mwingine alikuwa anateseka watu huko. Kaka utia mkama wake, ndele mkama hapo na ndekuve sumbulo kindo. Ni beba. Hai ango na beba sumbua. Oh. Basi nikurejea kindo pusi malake. Bwana asifiwe sana. Mzee hodi yangu hai karibu.
Dada anaangalia naona pusi ndio huu. Mzee, ola pusi huyu. Sasa aliposimama kwa nini pusi kangia? Sasa hiyo hiyo pusi amebadilika akaingia paka kwa kitanda. Sasa na mzee pale amepotea ujue. Uwangia ni pusi no money.
Kikulu kamili.
Kikulu. Fika saa 3:30 ndio utai. Bwana sasa paka kijana wake cha hamani.
Ai.
Bwana sasa. Nakusaidia pusi. Sasa kama ndio nataka nikwambie, kama hutakuwa na Yesu bado utakuwa unateseka. Ndugu ya maybe kwa haraka turudi pale. Nimerudi pale kwa waraka wa kwanza wa Petro kwa fika
Pili,
Anza mbili, anzia hapo mbili, maana hapo tulikuwa tumesoma.
kwa ajili ya wafalme na wote wenye mamlaka, tuishi maisha ya utulivu na amani katika utauwa wote na ustadi.
Kwa soma hao.
First Timotheo wa kwanza pili.
Hapo yanyesha kwa waraka wa Petro. Yakaba chenga. Na niko karibu.
Kama watoto wachanga
Ehe.
waliozaliwa sasa, yatamanini maziwa ya akili yasiyoghoshiwa, ili kwa hayo mpate kuukulia wokovu.
Ehe. Ehe.
Ikiwa mmeonja ya kwamba Bwana ni mwenye fadhili, mwendee yeye, jiwe lililo hai, lililokataliwa na wanadamu, bali kwa Mungu ni teule lenye heshima.
Ehe. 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 Hapo Bwana asifiwe sana. Kawana kutimie kukia kwa singi. Bwana asifiwe sana. Kama umekubali huyo Yesu, mkubali huyo Yesu uendelee ili ukulie uokovu. Na jiwe hili ni la pembeni, wanadamu wamelikataa. Na pale. Na utasikia wakipigana nalo kwamba hata kama mtaingia na sisi tutaingia, lakini haiwezekani. Maana mimi jina langu limeandikwa katika kitabu cha uzima. Huyu mtu asiyeamini jina lake halijaandikwa, hata pengine shiandikwa ndo kulingana na maandiko. Unanipata sasa? Sasa kama hutakulia wokovu bado utakuwa na mateso katika wokovu wako. Ndio unaona kama wokovu ni mgumu kwako ni kwa sababu bado uko mchanga. Haleluya. Kama kwa Bwana kukia kwa kukurie. Tima, endelea. Maana Biblia inasema nini? Inasema kama umeonja. Ama inasemaje hapo? Ikiwa mumeonja ya kwamba Bwana ni mwenye fadhili, mwendee yeye jiwe hilo lililo hai lililokataliwa na wanadamu. Shelekwa. Hata kusikia watu bwana Bwana ukaso Bwana ukaso isho iko shelekwa. Haleluya. Kama walikuwa wamelikataa, kama walikuwa wamelikubali, wangekubaliana na Yesu kwamba ishara hizi zinafuatana na wanaoamini. Lakini unaona ishara gani hawa wanafuatana nazo? Ni ishara za waganga. Ndio unaona watu wako kwa barabara, sala la manabii utabiri nani mlogi. Hata ukitabiriwa kama nani amekuroga, wewe unaweza dhabihu ya mganga. Bwana Yesu sana. Mganga anafunga na kuomba na yeye haogi. Bwana Yesu sana. Yeye hao na ametoa dhabihu, amechinja ng'ombe, amezika mbuzi chini na majina kama ya familia yako yote. Alafu wewe hutaki kukulia uokovu. Bwana Yesu sana. Yeye amefunga na kuomba na ameingia gharama, Amenunua mbuzi 3,000 na ameandika maandiko na amemezesha hiyo mbuzi na ameichimbia chini na ameizika na amefanya maombi. Alafu wewe hutaki kukulia wokovu. Wewe unafikiri utatoboa?
Toboa.
Huwezi. Hawa watu si watu rahisi vile mimi wanawaeleza, lakini ni rahisi kama utakulia wokovu. Bwana asifiwe sana. Kama utakulia ndani ya wokovu, Biblia inasema kwamba mtashika nyoka, mtakanyaga inge, hata mkikunywa kitu, hata kuna maneno yoyote yanayozungumzwa katika anga yako itakayoweza kufaulu. Haleluya! Kwa sababu wewe umesimama katika msingi, umesimama katika kuamini neno la Mungu, na Mungu ametuhakikishia kwamba atakuwa pamoja nasi mpaka mwisho wa dahari. Haleluya! Hakuna mganga anaweza kukuzuia njia, hakuna mganga anaweza kukuzuia baraka zako. Hakuna mchawi hata avae nini, hata atoe moto, huo moto wake utamkula yeye mwenyewe. Bwana asifiwe sana. Unajua wachawi wale wanasumbuaga watu wa Mungu, kabona kusefumie kabisa kichukuni cha mzenyu, hawa wachawi watakutesa. Unanipata? Watakutesa. Lakini toka ndani yao ndio Mungu aweze kutembea pamoja nao. Unanipata? Lakini mna kwa basi ngilo nyama haina shida. Kabona kwa basi singilo nyama rabu. Maanake abo beni badaka kindo rabo sana sherehe rabo nyama. Bada kunda yani sana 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 mpango yabo yadaka nupande kwa nyama. Bwana asifiwe sana. Mpande wabo makaribisho gabo nini? Nyama. Hebu nenda katika Wakorintho wa pili mlango wa 6 kuanzia mstari wa 14.
Msifungiwe nira pamoja na wasioamini kwa jinsi isivyo sawasawa, kwa maana pana urafiki gani kati ya haki na uasi? Tena pana shirika gani kati ya nuru na giza?
Hapo Bwana asifiwe sana. Tunataka watu washike. Biblia inasema nini? Msifungiwe nira pamoja na wasioamini kwa jinsi isiyo sawasawa. Halo? Imani ulio nayo usifungiwe nira na mtu asiyoamini kwa njia isiyo ya sawasawa. Maana ishara yako ni ingine na yeye ishara zake ni zingine. Haleluya. Yeye mpaka aombe tena uwe uende ufukire fukire mshumaa, uwe ufukire fukire nkindu geraniki na wale alomba mlu. Sasa huyo Mungu aina hiyo na uko pamoja na huyo mtu, hakuna siku utapata baraka za Mungu. Bado kwa funganywa na shida. Ndio hapo Biblia inasema kwamba, hebu endelea na Isaka.
Kwa jinsi isivyo sawasawa. Kwa maana pana urafiki gani kati ya haki na uasi? Tena pana shirika gani kati ya nuru na giza? Tena pana ulinganifu gani kati ya Kristo na Beliali? Au yeye aminiye na ana sehemu gani pamoja na yeye asiyeamini?
Unasikia sasa? Bwana sio sana. Ndio unakuta watu wa Mungu wengi ambao hawajakulia katika wokovu, ambao hawajapata mafundisho vizuri. Kwa mwana mndu orokwa kirilo, lakini umeweka rafiki yako kwamba ni rafiki yako mzuri sana, ati mnaomba pamoja na huyu mtu ndio kirilo. Anakusaidia nini? Haleluya. Unanipata sasa?
Napata.
Na ndipo unakuta watu wengi ambao wamekaa katika wokovu na hawaendelei, wamejifunga nira na watu wasioamini. Purely mental, unliminia, purely ventile, and la veil of a line. Huyu mtu atakuwa akikurudisha nyuma, hakuna siku utaenda mbele. Na akisikia mnabii waacha ngera awe Bwana wasabi, kama hujasimama atakuchukua kupeleke. Na yeye hajaokoka. Hai mwanamleka kwenje. Nasikile wache andu kusiku. Hekuona dada. Hai, nakusema kanyambe mwana mwamishana mwana vya kuendea mbio. Acha, bora tikiti yako na huya. Unatoa pesa. Na kwa sababu yeye ako kinyume cha Mungu, zile pesa umempatia atazipeleka kwa mganga. Hey. Wakati mwenye kwa na Mungu. Na kwa mwenye kwamba unapenda, uko na huruma sana ya kusaidia watu. Lazima uwe na plan. Bwana asifiwe sana. Lazima ufanye nini? Uwe na plani. Na wewe ukisikiza Mungu, vile wewe ni kwani aha nani? Sarose ukapata nabii washaniona. Twende mahali fulani nasikia kinyesha kwa ache. Watu kusikia watu vile wametembea kwa hii manabii. Nabii si shida. Lakini ishara gani utapatana nayo? Wewe una Mungu ndani, una wokovu. Maana hii ndio shida. Utasikia mtu mara iko Nakuru, mara ako Tanzania, mara wengine waliendaga mpaka Nigeria. Bwana asifiwe sana. Na kama huna Mungu, hata kama ukienda huko utapata nini? Hakuna kitu. Hakuna. Bwana asifiwe sana. Na hiyo ndio shida ya mwanadamu. Hapa hebu nenda hapo mbele.
Tena
Mstari wa 17. Ama kwa soma kwa.
imetoka 15.
Okay, endelea.
Tena pana mapatano gani kati ya hekalu la Mungu na sanamu?
Hapo kwa basi kila sasa. Kuna mapatano gani hekalu ya Mungu na sanamu? Na ndiposa hao watu unasikia wanasema malombi tegelekwa. Ukisikia mtu ananiambia namna hata kuomba simuombe. Ati malombi tegelekwa, yeye hajajua ni Mungu gani niko naye. Na yeye hajui Mungu anayemuomba. Unapata? Ndio unaonaga watu hao kazi yao ni kuzunguka. Ili mwacho lombelwa, kesho kwa sikiro kademba, labda kwa sikiro kindonyi bura, labda kwa sikiro ka sagala, labda kwa sikiro ka mtitu andei, labda kuonyesha mwe kwa sikiro ka Nairobi, labda kwa sikiro ine nafu Nakuru. Bwana asifiwe sana. Ona fikiri huyo mtu. Ndio Paulo anasema nini? Anasema mfundishe mtu ambaye atakayeweza kuhifadhi hilo neno. Kama wewe ni mtu wa kusumbua watu, ulihifadhi neno la Mungu, utakuja kukua lini? Hata ukiwa ndani ya nyumba, hata uombee mtoto wako. Bwana asifiwe sana. Unajua kuna watu wako na problem kubwa sana. Omoni kazi yake ni malombi tu. Vana wa vidaji hata ndio vilombia. Haleluya. Wameshaona watu kama hao. Eh? Kazi yao yeye anasimama peke yake. Anataka tu apambane na mchawi. Ndio unakuja kusikia mtu anakuja kulia, bai bana bapo bale miachofini. Na akikupigia story vile amezunguka na maombi, wokugosia wa bugosi wa bweba. Rasha ngena. Unanipata? Na ukisikia alianza maombi lini akizunguka? Ni miaka. Na huyu mtu unajua sasa hatapata faida. Maana bana vele miakonde hii. Na hata ukimwambia dada sasa hii nini nataka hata ufunge siku mbili. Leo usendi maga. Eh? Bwana sasa hawezi. Wao kusema kwamba kana risasi. Stima hata stima nifunge hata masai. Watu wao tayari wako na mashia kesa rosoko.
Udadoma. Mao. Wewe. Hebu endelea hapo mbele.
Kwa maana sisi tu hekalu la Mungu aliye hai, kama Mungu alivyosema ya kwamba nitakaa ndani yao na kati yao nitatembea, nami nitakuwa Mungu wao, nao watakuwa watu wangu. Kwa hiyo tokeni kati yao, mkatengwe nao, asema Bwana. Msiguse kitu kilicho kichafu, nami nitawakaribisha. Nitakuwa baba kwenu, nanyi mtakuwa kwangu wanangu wa kiume na wa kike.
Hapo Bwana asifiwe sana. Tunasikia sasa hapo vile Mungu ako na maagizo kwamba tokeni kati ya ngokusikira vanhu ushe Mungu wadakunda kutanya vandu na kichuko kaiya nyao kawana kundi. Bwana asifiwe sana. Bwana anasema nini? Tokeni na mimi Mungu nitawaita wana. Pimuni valaina taminia shandri velo valaina tamini kontabela. Mungu atawaita wanangu wa kike na wa kiume. Kabona mafuma ande kwao. Haleluya. Nilikubali hilo neno na nikatoka ndani yao. Na ndio unaona natembea na Mungu na unaona natembea na uwezo wa Mungu, kwa sababu mimi nilikataa mambo yao. Niliabudu Mungu asiyejulikana. Nilitoa sadaka kwa Mungu asiyejulikana. Nilikula chakula, kumbe ninakula chakula cha miungu. Na Mungu akanena toka ndani yao. Okwa kana na ukirwa kwa loli kumande nya milungu. Mlungu ukuwadie punita lak anlamini shandrivel, tawaita watoto wa kiume na wa kike nitawaita wanangu. Haleluya. Sasa hapo ndio shida ya mwanadamu iko. Maana hautaki kuacha ndugu yako, hutaki kuacha wifi wako. Mwabadilishana nguo, mwabadilishana leso, mwasonga na maridia. Au niko shida iko sasa. Bwana asifiwe sana. Mwaneka na chumbi ndechina shida, lakini Mungu anasema usikae na mtu asiyeamini kikamilifu. Huyu mtu atakuzuia baraka zako. Haleluya. Puni light Armenia alavel alike antapiniva. Mungu anasema hawa watu nitawaita wanangu wa kike na wa kiume, na nitatembea pamoja na wao na nitawakaribisha. Mungu anataka kukaribisha watu wake ndani ya nyumba yake, ndani ya baraka zake, mahali baraka za Mungu ziko. Sasa oko katashikania mahali hakuna baraka za Mungu, na unasumbuana na Mungu usiku na mchana. Kwa nini Mungu hanibariki? Lakini kumbe ulishikana na watu ambao hawataweza kufanya nini? Kukufanikisha katika maisha yako. Bwana asifiwe sana. Ndio nabii mmoja, mtu mwingine waliokuwa anafanya biashara, akaambiwa na Mungu, huyu mtu usifuatana naye, huyu mtu siko pamoja naye, nilimkataa. Anafanya kazi za meli. Mwisho wake tena akarudi akafuatwa na nabii, akaambiwa huyu mtu kaona kwa kanya na wewe, hii biashara hii hapo. Haleluya. Kuna watu wametembea na watu ambao sio waaminifu, walikuwa na mabiashara kubwa na biashara zikakufa. Maana mtu ndo una Mulungu na uko kuna Mulungu. Tangu kori ba chongo na kori ba madu, Mungu atakuja iondo baki hivi. Kama unataka kurudi kwa waganga, uende kwa waganga, kwenda kutafuta kwa waganga huko. Bwana asifiwe sana. Hiyo ndio ukweli wa Mungu. Na Bwana atubariki. Wewe ni Mungu ulio hai. Baba, nimelinena neno lako na watu wako wamesikia. Baba, umenena tukitoka katika mambo ya zamani. Bwana, utakuwa Mungu ndani yetu, utatembea pamoja nasi Baba, katika jina la Yesu Kristo. Baba wa rehema, wale wako nyumbani Wale wako mbali, Baba, katika jina la Yesu Kristo, naomba kwa ajili ya maisha yao. Kuna wale ambao naona wamefungiwa manyumba kwa ajili ya matatizo, Baba, makala, mataya, pan mic, biashara zilizoanguka, Baba, nawachilia uponyaji wa biashara katika jina la Yesu Kristo. Baba wa rehema, mfalme wa amani, na nena uponyaji kwa ajili ya maisha ya yule mama, na nena uponyaji kwa ajili ya ile ndoa, na nena uponyaji kwa ile kazi, na nena uponyaji kwa ile promotion katika jina la Yesu Kristo. Kuna wengi wanalia kwa ajili ya fedha na dhahabu za kurudisha watoto shule. Baba, ukawachilie fedha, ukawachilie dhahabu, ukawachilie uponyaji wa maisha yao katika jina la Yesu Kristo. Naomba kwa ajili ya magonjwa aina zote, kila miungu inayowatesa, kila majina walioitwa ambayo ya watu waliokufa, wengine waliokufia kwa vita, wengine waliokufia kwa kazi ya uwizi wa ng'ombe, na vunja madhabahu zao katika jina la Yesu Kristo. Baba, ninanena uponyaji wa mioyo yao, nanena uponyaji wa watoto wao Baba, katika jina la Yesu. Maroho ya kuchoma mashule, na kamata madhabahu zao saa hii, naangusha ngome zao, mipangilio yao, meza zao, majenti wao, na vunja ngome zao katika jina la Yesu. Baba, nanena amani, nanena uponyaji wa mashule yetu, nanena uponyaji wa serikali yetu, nanena uponyaji wa barabara zetu, nanena uponyaji wa kaunti zote za Kenya katika jina la Yesu. Baba, tunakuheshimu kwa sababu umesikia na umetenda. Katika jina la Yesu tunaomba.